Ehe, wewe. Hivi tokea Simba wamepata nani wamecheza fainali ya ili kombe ni mwaka 1990 na acha bwana.
93, 93. 93 kweli.
Jamani, mimi masuala ya mpira mimi siyajui sana. Ambao mnajua masuala ya mpira hebu nituambieni. Hii ni kombe gani?
Shirikisho.
Ili kombe la shirikisho. Simba mara yao ya mwisho kucheza ni mwaka gani? Hapo tunakuja kucheza mwaka huu.
Na kucheza 93.
93.
Miaka mingapi mpaka leo?
Ulikuwa hujazaliwa wewe, wewe.
Sijazaliwa. Leo na miaka 31 leo. Si 31, 94 mpaka leo 31, 32. Ndo fainali unakuja kuiona mwaka huu tena.
Miaka 32 ndio fainali inakuja kuchezwa. Kipindi hicho wachezaji walikuwa sio ndio kina nani, sasa hivi wengi ni marehemu.
Wengine marehemu. Unakuta labda wazima labda kwa watano wawili.
Kwa sababu kipindi hicho walikuwa ni watu wenye age zao, kwa maana kwamba walikuwa wanacheza wakiwa na miaka 20 na 30 na kwao ni miaka 60 na hata kama wapo ni wazee.
Ni wazee kabisa. Unajua zamani mpira wenyewe ulikuwa hata watu waangalie age, sio kama soka sasa hivi na ushindani, watu wanaangalia age.
Watu wanaangalia age.
Sajili miaka 20, 19, 18.
Natamani sana atokee mwandishi wa habari amuoji miongoni mwa wachezaji ambao watakao kuwa wamepata bahati ya kuishuhudia mechi ya Simba, alafu na yeye alicheza fainali ya Simba huo mwaka. Unaelewa sijui? Yaani natamani sana atokee mwandishi wa habari atakayefanya kitu kama hicho. Akibahatika mtu wa namna hiyo basi atakuwa amewin sana. Noma sana. Kwa hiyo wewe ni shabiki kweli kweli wa Simba.
Ni shabiki kweli kweli. Nimetoka.
Una kadi?
Eh?
Kadi?
Kadi ndachukua, si unajua kule kwetu mikoani kadi. Mimi nataka nichukue kadi ya electronic. Nitaenda pale Msimbazi, utaniona tu.
Bosi Mo, wewe usijali. Wewe support mimi na wewe. Usijali. Mimi nampigia nani Mo? Sio Mo Dewji. Sio Mo Dewji, mimi Mo Dewji mimi mwanangu, lakini usiwaambie watu. Unasikia? Nani Mo, nani? Muhammad, Dr. Muhammad. Dr. Muhammad huyo mwandishi wa habari huyo noma huyo. Dr. Muhammad bwana, huyu jamaa itabidi apate kadi yake ya Simba haraka sana. Haraka sana. Hili ni agizo nimetoa brother. Sawa? Naomba huyu jamaa apate kadi yake ya Simba haraka sana. Simu ite uniambie tuifuate wapi kadi? Mzee, tunaifuata kadi mapema sana. Baada tu ya mechi kuisha, si ndio?
Mechi ikiisha, mechi tunacheza Zanzibar. Mimi nilikuwa nataka nije nichukue kadi da, niende Msimbazi. Unajua nataka tukaangalie, tung'aze tukaangalie makombe kidogo.
Tunaenda wote, wewe si mwanangu, tunaenda wote.
Sisi unajua kabati, eh?
Juma ngapi unataka tuende? Juma ngapi?
Unaona Juma ngapi? Finali itakuwa Juma ngapi?
Finali Jumapili.
Jumapili. Inshallah Mungu akijalia Jumanne au Jumatano.
Jumanne au Jumatano. Basi tufanye Jumanne au Jumatano. Jumanne au Jumatano bana, tutakuwepo hapo Kariakoo Msimbazi, au sio? Ehe, mapema kabisa tunakuja kuchukua kadi yetu ya wanachama wa Simba, na mimi pia nitakuja kuchukua kadi yangu ya wanachama wa timu yangu. Timu gani mimi sasa?
Wewe si una mambo mengi. Wewe ni Yanga ni Simba?
Mimi sijuagi.
Eh?
Hivi ukiangalia mimi ni timu gani?
Mimi nakuona, si unajua Simba ilikuwa inacheza kama siku ile mara unashikilia kiti umo uwanja wa Taifa pale na kuona, yani mara ilikuwa ni mechi gani ile?
Ilikuwa ni alikuwa Simba na nani? Alikuwa Simba na walikuwa Waarabu wale.
Tulishinda.
Al Ahly, ilikuwa Simba na Al Ahly. Tukashinda nani goli 2.
Tulishinda goli mbili au tulitoka draw 2-2?
We bro, mimi sijawahi kwendaga uwanjani afu tukafungwa.
Tulimpiga mbili eti?
Tulimchapa 2 Al Ahly, mpumbavu mmoja hivi Mwarabu. Kama ni kweli jamani mtaniambia.
Alitripo. Ilikuwa Al Ahly huyu au Alitripo?
Al Ahly, si ndio?
Al Ahly ni kufunga mbili. Tumemfunga mbili tutoka naye 2-2 pale kwa Mkapa.
Sema huyu jamaa jamani, we huyu jamaa anajua mpira. Wewe, mbona unajua sana mpira?
Mimi nakumbuka ilitoka 2-2. Hatukuwahi tulimfunga kwenye klabu bingwa goli moja la Luis Miquissone.
Basi ilikuwa timu gani ile? Kumbuka ile itakuwa ni Al Ahly bwana. Basi itakuwa ni hiyo mbili hivyo hivyo. Itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini mimi nakumbuka tulishinda.
Kwa ni
Ilitoka 2-2. Lakini mimi nakumbuka kwamba sikutoka kinyonge, yani nilitoka nilikuwa na furaha.
2. Walitutoa tu kwa nani, kwa sheria au kututoa kwa magoli. Tulienda kwao na penyewe tuka score goli.
Hapo sawa, hapo sasa ndo nakuelewa. Walitutoa sisi nini kwa sheria, si ndio?
Kutoa kwa sheria tu, yani kutoa kwamba kwa magoli, kutoa kwa sheria.
Hapo sawa, kwa sababu mimi nakumbuka ile siku wakati natoka uwanjani bado nilikuwa na furaha.
Hata mimi nilikuwa na furaha sana. Unajua mbele ya Al Ahly alafu mbele ya viongozi na mkanda mtu mbili.
Noma hiyo. Hata kama ingetakiwa tupate tatu ili tushinde.
Anakuanzia Na kuanzia magoli unapata magoli na timu inakaa na timu yenyewe kipindi hicho ilikuwa bado unga unga.
Kipindi hicho tulikuwa bado hatujakaa kwenye form vizuri.
Sasa hivi yeye mwenyewe aje. Tutamwambia kwanza msimu wa ubingwa unaanza tukipangwa naye kundi.
Unaionaje hii hapa?
Hii sasa hivi timu iko vizuri.
Unaionaje hii kombe? Tunachukua kombe?
Inshallah Mungu akisaidia. Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu.
Lakini pia hapo ukishasema tu inshallah Mungu akisaidia inakuwa bado unakuwa wewe hujaipa zamana.
Mimi timu naiamini. Timu naiamini, lakini lazima utangulize kudra za Mwenyezi Mungu. Yeah.
Inshallah. Basi ni vizuri sana kumtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Lakini kwamba pia kujiamini pia ni bora sana.
Na maana kujiamini hilo wachezaji tuachie sisi. Sisi ndio tunaenda kushinikiza support. Toa support kwa wachezaji.
Uwanja wa Zanzibar waga mtoboi. Juzi tumechapwa finali pia.
Finali.
Si unakumbuka?
Hata tulitoboa, si mechi ile nyingine tulimpiga, tulicheza nani?
Wapi Zanzibar? Hivi Zanzibar tulishawahi kushinda? Ile ya nyuma hapo tulishinda.
Stellenbosch tulimpiga goli moja. Tukaenda kwao na penyewe tukashikilia magurudumu. Tunamchezea tu mpira wa kawaida.
Bwana mimi ukiona ninasema tumempiga, msiogope mkawaza labda mimi ni timu gani. Nikisema tumempiga kwamba tunakuwa tumempiga Mwarabu. Mimi Yanga, Simba, Azam, sijui Mtibwa, timu yoyote ikiwa inacheza na timu ya nje, mimi nakuwa ile timu kwa muda huo. Ila sasa siku inakambana hapa Simba hapa Yanga, nitaangalia anayeshinda ni nani.
Wewe utaangalia kwenye zawadi na
Mimi naangalia huko.
wewe unaangalia kwenye posho.
Kwenye posho. Alikamwe mzee mwenzangu, Alikamwe naye sema na nyie naye watu wa Yanga nao bana. Watu wa Yanga hali kwamba mnashindwa hata kutoa mashavu kwa wana. Haya basi watu wa Simba basi toeni mashavu kwa wana. Mimi nilihamiaga Yanga kwa sababu ya nani unajua? Ya my brother nani huyu kakangu?
Unajua nani?
Natia aibu. Jina linapotea hivi. Nani ananisema vibaya? Nani anaitwa yule mchezaji yule?
Makome au
Hapana. Hakuna, sio Pacome wala sio Aziz Ki.
Wa ndani hapo.
Wapo ni wa ndani Nani?
Anaitwa nani?
Wa Yanga. Faridi Musa. Yeah. I say, kwani jina limenipotea? Faridi Musa ni mwanangu, afu pia ukiacha mwana ni mwanangu, ni kwamba ni mwana ambaye nilikuwa namkubali sana.
Namkubali sana. Mimi namkubali namba 2 wetu. Shomari Kapombe. Shomari Kapombe namba 3 eti. Shomari Kapombe japokuwa ni msomo wangu. Si unajua mimi ya mtoto anaitwa Esther. Na yeye ni baba Esther. Ila kuna mbavu ya huku nani? Zimbwe.
Zimbwe, unamkubali sana Zimbwe?
Yule jamaa Tuacheke mwenyewe mishemishe zake.
Akimbiza sana.
Hata injury yani sijawahi kushuhudia injury ya Zimbwe.
No.
Sijawahi.
Ana kitu sana. Haya, nani mwingine ambaye unamkubali zaidi?
Hapo nani Simba? Yupo mtu yani anakuwa kama yupo kama hayupo haua.
Awa. Nikajua Kibudi.
Kibdi namkubali, lakini unajua haua ni wa ndani japokuwa, lakini haua tumpe mambo yake.
Sasa.
Tunacheki paka tulipo hapo ni yeye.
Okay, katika upambanaji wake wa kutetea timu yetu ametusaidia sana mpaka tumefika finali.
Japokuwa na Kibu ametusaidia sana. Kibu kuna mechi kama mbili ametusaidia sana. Zile tunampiga mtu goli anasawazisha, tunampiga dakika za nyongeza. Ila mimi mchezaji mkubali hao. Wala mkubali sana pale Simba. Natamani sana abebe kiatu.
Unatamani nani aanze hesabu?
Sababu na sasa si namba 10 huyu namba 7.
Yaani kwamba kwa mfano nikikupa nafasi sasa hivi pap ya kunipangia kikosi cha tarehe 20 na ngapi?
Kwamba kuna nafasi moja acheze au
Tarehe 25 cha Simba finali. Unanipangiaje?
Kwamba kule mbele au nyuma?
Nipangie pale mbele, safu ya mbele pale.
Safu ya mbele. Safu ya mbele namuweka Kibu, namuweka Uwae mwenyewe 10 hapa. Namuweka Mpanzu, namuweka Mkwala.
Sawa. Safu ya ushambuliaji uhakika hii hapo. Haya. Njoo hapo nyuma kwa mabeki zangu.
Hapa nyuma.
Ulinzi.
Hapa nyuma mimi nilikuwa sitamani Shemaloni aanze.
Nani?
Hapa Shemaloni hata asipoanza sawa.
Shemaloni.
Tunaanza na hapa hao wawili wanao stick hapa. Hao nani msajili mchezaji hao nani? Kalabwa. Kalabwa japokuwa hajiamini sana lakini ana fiti. Kalabwa. Kwa nani mwingine huyu? Pembeni yake mbadala wake hapa. Ya Hamza.
Hamza tunamweka Zimbwe, Kapombe. Katikati pale kuna mtu alikuwa anamtaka Yanga, anaitwa, anapiga kazi sana, kazi chafu huyo nani? Kagoma. Wako na ngoma pale. Show imeisha hapo.
Eh bwana, tumekupangia list ya kama mtu 9 hivi. Hivi anaelewa?
Tisa, wameisha 9.
Hapo hivi
Sasa si wa nyuma sasa kipa.
Hivi paka goli.
Kipa si anajulikana. Kipa anajulikana. Sasa utamwacha Kamara.
Hivi umeona hiyo safu ilivyopangwa hapo? Alafu sabu anakaa nani?
Sababu mimi ningependa wacheze watu ambao huwa hawachezi mara kwa mara, Chasambi, Barua, Kijiri.
Ili ikalete amsha pale mbele.
Unajua hata siku hiyo tunaona mechi ilivyo, yule Fadlu ni kocha. Alivyoingia tunacheki hesabu zenyewe zilizofanya. Kwamba hao wamewakariri na hapa hata kama tukicheza tuna mipango ya goli, toa hawa ingize hawa.
Noma. Bwana, imekuwa miongoni mwa interview ndefu sana ila ina madini mengi sana. Tumeongelea vitu vingi sana, tumeongelea pesa, tumeongelea mpira, tumeongelea maisha, tumeongelea watoto, tumeongelea vitu vingi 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 vingi. Nikushauri tu mwanafamilia wangu wa Cutting Master, hebu nenda pale mjini YouTube pale, katembelee hiyo interview, utakutana nayo nzima kama ilivyo full kabisa. Utapata kujifunza vitu vingi sana. Kijana mdogo sana wa mwaka 94, au sio bwana? Ila anakuambia mwaka 2014 tayari alikuwa tayari ana nyumba. Unajiuliza kwamba alijenga mwaka gani? Hapo alipo na ndoa ina miaka 17. Utajiuliza alioa mwaka gani? Alisoma lini? Ila pia anakuja kukwambia kwamba wewe bwanangu nimeishia darasa la pili. Ai, wewe utazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ni interview ambayo imebeba madini mengi sana. Kumbe inawezekana ukawa hujasoma lakini ukafanikiwa. Unawezekana ukawa hujasoma lakini ukawa wina kabisa, ukawa noma kinoma noma, au sio bwana? Mwanangu, my brother, kwa kutufungia tu interview yetu kwa sababu tumeshapiga sana mastori, au sio bwana? Mimi naomba nisaidie tu kumpa neno moja tu kijana ambaye yupo zake mtaani ana miaka 26 hivi afu bado anajiona kama ni mdogo. Yupo zake afu mtaani nini kama kawisi.
Unajua kuna mtu anaingia mitaani sio kwamba anapenda, si maisha, ana haso nini.
No. Simaanishi kwamba kuwepo mtaani kwenye haso.
Kwa ambaye imefanya kazi unasikia?
No, yupo nyumbani kwa mama yake.
Wameingia atoke nyumbani aingie kitaa, tafute maisha. Epukana na masuala ya kusubiri tu bana mama ameivisha jikoni, apate akili hapo. Itakuwa mawazo yake anawaza tu jikoni. Lakini akitoka akaangalia wanaume wanawaza vipi, mbona anabadilika chapo.
Chap chap, shughuli ni mingi. Eh bwana, mimi nakushauri tena, nenda pale mjini YouTube katizame, vuta kiti uketi, au sio bwana? Ikiwezekana agiza na popcorn kabisa, uendelee kula ukiwa unaendelea kupata madini mawili matatu kutoka kwa kijana ambaye hajasoma kabisa, ameishia darasa la pili, kijana mdogo, ana watoto 6, pesa mingi, yupo na range nje hapo, amekuja naokota naokota naokota.
Hamna. Lenji hatuna sisi. Inshallah Mungu akisaidia mwakani, si unajua tena si wafugaji.
Umeona eh? Anakupia kwenye ufugaji. Anakupia kwenye ufugaji. Akitaka usijue kama una hela, anakuchapia kwenye ufugaji.
Kweli mimi mfugaji, sikatai. Mimi nafuga nguruwe.
Unafuga nguruwe lakini hivi biashara nguruwe ina faida
Ina faida sana hiyo.
kweli? Ila wananuka.
Hamna nguruwe wanuki. Unajua wafugaji, unasikia? Kuna wafugaji wengine wanafuga kizamani, lakini nguruwe ukiwafuga kisasa.
Umesikia hapo? Nimemsoma mai wenu, unajifahamu na usingizi.
Ukiwafuga kisasa mbona wanuki? Mimi bado ni kwangu kiingia hata chakula fresh bora.
Wewe mimi sinapitaga kwenye nyumba ambayo unakuta mtu anafuga nguruwe kule, lakini ukipita huku
Ni hao mtu anafuga alafu anategemea mabaki. Nguruwe wana chakula chao special kabisa. Sema kina bei.
anategemea mabaki ya vyakula vile.
Lakini ukiwalisha pumba, pumba yenyewe tu ni bei. Kuna chakula kimoja kinaitwa starter kinatoka Uholanzi. Kimlisha kitoto cha nguruwe kinakuwa, yaani kuna starter, unaanza na starter inafuata clip. Yaani unaanza na clip. Clip ile ni 90,000, ni kilo 20. Unachanganya na unga kilo kama 30. Alafu inafuata starter, starter ni kilo 50. Chakula kinatoka mbali Uholanzi, wewe kinapanda ndege.
Wewe yani hiyo yote ni chakula nguruwe tu.
Chakula ya nguruwe hiyo. Sasa na maana ukuta mtu anafuga kizembe zembe. Unaona unakuta ukimfuga nguruwe kwa hiyo chakula mtoto mdogo tunauza 300,000. Sasa unakuta mtu anayefuga kihohe hai, huyo nguruwe amekuwa mpaka mkubwa anamuuza 200,000, 300,000. Lakini ukifuata ile yenyewe kabisa kufuga nguruwe wana hela. Sio mcheki hiyo misama nguruwe.
Wewe ngoja kwanza.
Mwambie hivi mjini.
Wewe nguruwe ambayo ushawahi kumuuzaga bei ghali ulimuuzaga shilingi ngapi?
Yupo kuna nguruwe mpaka sasa hivi napewa mpaka milioni 2 na point simuuzi.
Kwa nini?
Nimeuza. Si nampenda, ni dume mmoja mkubwa sana. Sasa toka nimnunue ile hela imesharudi kwenye kupandisha. Napandisha 80 laki. Sababu ningekuonesha picha, sema simu nyingine nimeacha.
Kwa
Mjuba yuko hapa.
bonge ya nguruwe.
Yuko hapa yeye. Kuna picha moja amepanda mwanangu amekaa pale, nitakutumia utaicheki.
Toka kapanda nguruwe.
Amepanda pale juu, unajua kwa anafanya usafi bandani. Ni bonge ya mjuba sawa.
We.
Ndio maana nikisema yule nguruwe yaani kwamba sihitaji kuwaingilia wachinjaji, ni mchinje nikae sokoni. Mbona unapata hela nyingi. Ni zaidi ya milioni 3 na vipointi.
Kwa kwamba wewe una uwezo wa kumkamata yule nguruwe wako.
Na mimi namuuza kumkamata huwezi, kama kumtibu waga unawatibu, unafunga tu kamba, unamtibu, unamvalisha kamba kwenye mwili.
We, nasikia nguruwe hawachinjwi, nasikia nguruwe anapigwa.
Hamna. Nguruwe ni wa kizamani, nguruwe anachinjwa sasa hivi.
Hamna. Nasikia anapigwa hapa.
Hauwezi kumpiga ukamuua yule nguruwe. Bandani ndo tafutana. Nguruwe mwenyewe bandani yuko yeye. Alafu unasema uingie na lungu tu yule. Hawezi. Wanawachinja sasa hivi, unajua nguruwe anachinjwa vizuri mno. Nitakutumia video uzicheki.
Usinitumie mimi chochote. Jamani.
Kwani utumii?
Shwai ni yule, mimi ni ile mbwa yule.
Ah wewe. Natumia sana. Sema huko mnaponda.
We.
Mnajificha kwenye kivuli.
Yaani bro, yani si kwa ubaya lakini ndio maana na uwezo wa kukuhoji kuhusiana na hicho kitu unachokifanya wewe.
Eh. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Islamic, mimi ni Muislamu kabisa.
Yaani
Lakini pia ukiachia mbali tu ni Muislamu, huenda ikawa mimi ni mdudu ambaye si mkubwa. Jamani, namsema mai wenu mtanisamee.
mbona namfuga?
Kwa mimi siwezi kufanya hiyo kitu, yani siwezi kula. Afu isha kutana na majaribu mengi sana ya kula nguruwe. Na siku ikitokea mtu amenilisha nguruwe afu kwa makusudi nitasumbuana naye sana. Yaani da, nitamchukia sana.
Kama kawaida tu. Alafu mbona ni nyama inaolika? Sababu ndio nyama inaolika sasa hivi duniani.
Wewe mshenzi, interview ishie hapa.
Kweli kabisa.
Toka, interview ishie hapa. Eh bwana, hapa interview imeisha.
Umlishe nyama nyeupe.
Nini?
Mchina umlishe nani nyama ya ng'ombe nyekundu?
Yaani mimi nifanye dhambi zote na hiyo dhambi ya kula nguruwe ni ile jamani. Huo sitakuwa dhambi ya uroho. Hiyo dhambi ya uroho unakuta mtu unazini, unasema uongo, una hivi unanielewa? Yaani kwenye maisha yako unaiba, kuna vitu vingi unavifanya vya kipumbavu ambavyo yani kwa Mwenyezi Mungu ni makosa. Bwana jina ni mrefu ndugu yangu.
Mimi refu, unajua sisi vijana wa Kisukuma sisi unajua kula sana na ugali sana.
Haya ndo kasimama hapa.
Miogo. Unacheki jamaa level.
Jamani, ukiachia mbali ana hela, mrefu.
Hamna hela haipo. Sema za matumizi. Unajua kuna hela na matumizi.
Of course
Na maana za matumizi kwamba ukitaka ule kuku inapatikana.
ndio hiyo hiyo hela. Sisi hiyo kwetu si kubwa sana. Hiyo hela si kwetu. Si kijana bwana, jivunie kidogo ulicho nacho.
Kweli unajua hatuibi, Mungu ametujalia.
Hicho hicho kidogo ulicho nacho. Mimi sina, lakini kwa nilipo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ah, unacho tunacheki ofisi unajua kuna ile mtu unakuta anasema hawa kila siku analaumu Mungu Mungu. Sasa unamlaumu Mungu kuta ulali njaa. Hela ya kimalazi unajikimu bado unalaumu nini? Utajiri unakuja tu.
Mimi nimefikia hatua siku hizi mimi siombi tena, yani siombi sana.
Kweli.
Namshukuru zaidi kwa sababu unamuomba wewe, unamuomba akujalie kesho uamke salama, hiyo ni sawa.
Namshukuru tu Mungu.
Unamuomba kesho akufanikishe jambo lako la milioni 4 au milioni 10, unaelewa? Lakini kuna mtu ana miaka hajawahi kuonaga mbele, hajawahi kuona mwanga.
Hawa anaomba tu kesho niamke.
Yaani sio tu hivyo, hana macho.
Na mtoto kitandani hapa.
Kwa hiyo anaamini ipo siku atakuja kuona.
Ipo siku atakuja kuona. Sasa wewe unamfikiriaje mtu kama huyo?
Tayari.
Sisi macho tunaona, tunafanya kazi, unaona watoto wako.
Tumuombe sana Mungu, tumshukuru Mungu na pia tuendelee kumuomba.
Kumuomba Mungu.
Hivi tumuombe kumbe.
Tumuombe, tumshukuru na kumuomba.
Sawa. Tumshukuru na kumuomba. Amina.